Msikilizaji wangu, karibu tena katika somo lingine tena hili la online linalosema tofauti kati ya upendo na tamaa. Swali ambalo huwasumbua sana vijana wengi, kati ya tofauti ya upendo na tamaa. Tamaa ni kukizi hamu au shauku ya moyo wa mtu kwa wakati timilifu. Upendo umejaa uvumilivu, heshima na kusimamia patano la pendo lao juu ya kufunga ndoa. Kwa hiyo upendo una uvumilivu, lakini tamaa haina uvumilivu. Mtu akikidhi haja yake, basi urafiki umeisha. Hebu tuangalie Samueli wa pili sura ya 13 mstari ule wa kwanza, sura ile ya kwanza hadi 12. Soma pale msomaji wangu. Samueli wa pili, yes, Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 12.
Nao nasema Ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu zuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akamsononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa rafiki yake, jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini e mwana mfalme unakonda hivi siku kwa siku, hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu langu ndugu yangu. Absalomu Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako, ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama mwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mkate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula.
Inatosha, inatosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunaona tamaa ilivyomwingia huyu ndugu. Alimpenda binti, akaekti kwamba ni mgonjwa, tena ni mgonjwa taabani. Hizo ndizo tekniki za vijana wengi. Anaweza kusema maneno mengi matamu, anaweza akatumia tekniki za hila ili akukamate wewe binti, na bila kujua huu ni mtego, wewe ukaona kwamba hizi chipsi tu ni upendo ni nini, kumbe huyu ana nia na lengo lake mbaya. Huyu kijana akaingiwa na tamaa iliyo mbaya juu ya Tamari. Alikuwa tayari kuolewa. Amnoni alikuwa tayari kuolewa. Amnoni ni mtoto wa huyu Daudi. Amnon hakuwa tayari kusubiri ndoa ili kukizi shauku yake moyo wake, bali tamaa iliyojaa ndani ya moyo wake ilikuwa ikimsumbua. Na kwa kuwa ilimsumbua, wakatunga ila na rafiki yake, jamaa yake wa karibu, kwamba ajifanye yeye ni mgonjwa. Na kweli alipofanya vile, akamtweza kwa nguvu, na yule binti alikuwa ni mwanamwali, basi akavaa vazi la kutokuwa mwanamwali, maana vazi lile lilichanwa. Basi hali hii inatokea hata katika kizazi cha sasa hivi. Utakuta kwamba anaonesha kama anakupenda, kumbe hakupendi. Akisha kidhi haja yake anakuchukia, tena machukio makubwa. Wewe kama binti uwe makini na vijana. Vijana ukiwa makini nao kwa maneno yao utawatambua huyu ni mkweli, huyu ni mwenye tamaa. Lakini ukasimama katika mapenzi ya Mungu utaweza kubaini mambo haya. Je, huyu ana upendo au huyu ana tamaa? Hebu tuangalie pale pale kitabu kile kile cha Samueli wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa 13 na 14, tusikie waliendelea kufanya nini hawa watu wawili.
Mstari wa 13
Hadi 14.
nao nasema, nami nichukue wapi aibu yangu?
Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye.
Unaona tatizo la tamaa. Tamaa ni pepo kamili inayomwingia mtu. Akujali heshima ya yule binti, akamdhalilisha na akamtweza kwa nguvu, hata akuwa na tamaa. Kwa hiyo tamaa inataka akidhi haja yake kwa wakati huo huo, kwa wakati timilifu, lakini upendo una uvumilivu. Huyu kijana akutaka kuvumilia shauku ya Amoni kumfikia Tamari na kumvutwa katika tamaa. Huo sio upendo, ni tamaa. Kwa hiyo tamaa inawaangusha wengi, tamaa inawaua wengi, tamaa inawadhalilisha wengi, tamaa haina uvumilivu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, wewe Mkristo mwenda mbinguni, inakubidi utofautishe kati ya tamaa na upendo, na uweze kubaini kwamba mtu huyu ana tamaa juu ya mwili wangu au mtu huyu ana mitego ya hila. Lakini usipoweza kubaini, utajikuta umeingia kwenye mtego na ukawa umemtenda Mungu dhambi. Hebu tuangalie Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 24 hadi 25. Tuangalie Mathayo sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 25, tuone sasa watu hawa walikuwa na upendo au walikuwa na tamaa.
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanaye akamwita jina lake Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Unaona upendo ulivyo. Utaona Yusufu tangu amemchumbia Mariamu hakufanya tendo lolote baya, na alivumilia japo adui alitaka kuingia baada ya kuona kwamba Mariamu ni mjamzito, akataka kuazimia kwa siri kumwacha, maana alikuwa hajatembea naye. Malaika akamtokea akasema, mimba hii ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Yusufu alivumilia mpaka ilipofika wakati Yesu amezaliwa, ndipo Yusufu akamjua mke wake na wakazaliwa wadogo zake na Yesu na watu wengine. Kwa hiyo upendo una uvumilivu. Katika somo hili tunajifunza kwamba Yusufu alikuwa mvumilivu. Na kama alikuwa mvumilivu, wewe kijana una roho ya uvumilivu? Wewe kijana una roho ya namna gani? Ukichumbia unataka binti akalale kwako, ukichumbia unataka uspendi naye, ukichumbia unataka hivi na vile. Hiyo ni tamaa, wala sio upendo, na hukumu itakuwa juu yako. Simama katika utakatifu, ili siku moja Bwana akurehemu na akutie nguvu upate kupambanua hili. Unapochumbia usitembee na binti, wewe simama na kumheshimu, na siku moja atakuwa wa kwako. Hebu tuangalie Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 22.
Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Biblia inasema zikimbieni tamaa za ujanani. Unapokimbia tamaa za ujanani, hakika unakuwa salama. Ambao walishindwa tamaa za ujanani wamepandisha kenchi, wameugua ugonjwa wa serikali, ukimwi umekuwa juu yao. Hebu ogopa dhambi, ogopa zinaa, ogopa kwenda pasipokuwa na utaratibu. Hakika wewe utamwona Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22:28, Biblia inasema na kuonya mtu awaye yeyote akimtweza nguvu msichana amuoe na ampe mali mzazi wake. Mtu yule atakayefanya hivyo basi na amuoe. Kwa hiyo tendo hili la tamaa ni baya. Kwetu binti akitoka nje arudi tena kwa wazazi, inakuwa ni forever kule kule, na wakaanze na maisha kule kule, maana ameshindwa kuheshimu wazazi, ameshindwa kuheshimu jamii inayomzunguka, basi mtu huyo inabidi aende katika nyumba yake. Yakobo 1:14 Biblia inasema, lakini mtu ajaribiwapo na tamaa yake mwenyewe. Mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Inakupasa uishinde dhambi, uishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Nasema Mungu akubariki. Kwa wakati wako utasoma Galatia 5:16. Mungu akubariki. Tutaonana kipindi kingine.